Naitwa Jumanne Kiangio Shauri, mkurugenzi wa Manispaa Ilala, lakini pia ni msimamizi wa uchaguzi katika majimbo matatu ya uchaguzi. Tunalo jimbo la Ilala, tunalo jimbo la Ukonga, lakini pia tunalo jimbo la Segerea. Kama mnavyofahamu, sasa hivi tayari nishatoa tangazo la uchaguzi ambalo kama mnavyofahamu uchaguzi utafanyika tarehe 28. Vituo vitafunguliwa saa 1 asubuhi na vituo vitafungwa saa 10 jioni. Maandalizi yote yale muhimu yako tayari na mafunzo yale kwa ajili ya wasimamizi wa vituo na yenyewe tunategemea kuyafanya, na uhakika maandalizi yote yako tayari. Mimi ninachowasa tu ni wananchi wetu wa Manispaa ya Ilala waweze kujitokeza kwa wingi ili kwenda kumchagua kiongozi ambayo wanamtaka. Kwa wale wakina mama, wajawazito, wazee, wagonjwa, wenyewe tutawapa kipaumbele, watapiga kura mapema ili kwa kweli waweze kumaliza zoezi hilo la kupiga kura mapema na kwenda kuendelea na majukumu mengine. Kwa hiyo niwaombe tu, niwahamasishe wananchi, vijana na wananchi wote wa Manispaa ya Ilala kwa kweli hiyo tarehe 28, na bahati nzuri siku hiyo itakuwa ni siku ya mapumziko. Kwa hiyo wananchi wote wa Manispaa ya Ilala ambao kwa sababu siku hiyo hawaendi kazini, basi wajitokeze kwa wingi kuhakikisha kwamba wanapiga kura kumchagua mheshimiwa diwani katika kata zao, lakini pia kumchagua mbunge na hatimaye kumchagua mheshimiwa rais.
Labda Mheshimiwa Mkurugenzi, kumekuwa na dhana kubwa tu kwa wananchi, wanasema kuwa mumtakaye nyinyi wasimamizi ndiye apitaye. Sasa nataka uondoe hofu wananchi kuwa hakuna upendeleo, hakuna chochote, hakuna chochote, haki itatendeka. Nataka unyoshe.
Labda mimi niseme tu kwamba kama unafahamu taratibu za kupiga kura ni kwamba unasimama kwenye kituo, kisha simama kwenye kituo cha kupigia kura, utaingia ndani ya kituo, wataangalia kama wewe kweli jina uliokuwa nalo ndio hilo hilo na una kitambulisho cha kupiga kura, na hatimaye baada ya hapo utaenda kupiga kura kwenye box la kura. Na ile asubuhi kabla kituo zoezi la kupiga kura halijaanza, maboksi yale yanakuwa tupu. Tunao mawakala ndani wa vyama mbalimbali wanaangalia, na yule mtu wa kwanza ambaye atapiga kura atashuhudia kwamba ndani ya maboksi mle hamna kura. Kwa hiyo baada ya zoezi hilo kukamilika, taratibu wa kuhesabu kura utafanyika na hatimaye hizo kura ndizo zitakazojumlishwa sasa kutoa mbunge ambaye ameshinda, diwani ambaye ameshinda na mheshimiwa rais ambaye atakuwa ameshinda. Kwa hiyo wananchi niwahamasishe tu kwamba uchaguzi huu uko free and fair, lakini pia niseme kuna wananchi ambao wanajiandaa kufanya vurugu. Sisi kama Manispaa ya Ilala tumejipanga vizuri na tunashirikiana na wenzetu wa vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba siku hiyo ya tarehe 28 hakutakuwa na vurugu, na kama mtu yote atakayejitahidi au anataka kupanga kufanya vurugu, vurugu hizo zitazuiwa mara moja na sheria itachukua mkondo wake kwa yote yule ambaye atasababisha au ataleta vurugu katika kituo cha uchaguzi.